Na mtazamaji wa Dodoma TV, tupo katika eneo la Mnadani, eneo ambalo pia zamani kulikuwa na mnada, na kikubwa hasa ambacho kimetufikisha hapa ni kufuatia eneo hili pia kuvunjwa kama ambavyo linaonekana. Wananchi pia ambao walikuwa wanafanya biashara kwenye eneo hili wamefunguka na kuiomba serikali kuweza kuwasaidia pengine kupata eneo jingine ambalo watafanya biashara zao. Na moja kwa moja kwa sasa twende tukawatazame wananchi hawa wakipaza sauti zao na kuiomba serikali pia ifanye namna ili waweze kuendeleza kufanya biashara zao. Langu jina ni Mindi Joseph, endelea kutazama Dodoma TV.
Naitwa Mwajuma Othman, mkazi wa Mnadani. Tunalalamika kwa kitendo tulichofanyiwa. Je, kama mama unatuangalia hivi tulivyo, tunanyanyasika sana Mama Samia, tuone. Tunaomba ututizame mama, tumechukua mikopo, tunaenda wapi? Kudanga hatuwezi, au tukadange mama? Mama Samia tuangalie, tunaomba mama utusikilize. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Hili lisikike kote. Je, tunaomba tutizame mama, leo tunaenda wapi na mikopo tuliochukua? Tunangojea leo tutafanyaje huko kwenye mikopo?
Kwa majina mimi naitwa Cheusi, ni mkazi wa hapa hapa Mnadani. Changamoto kama unavyoiona ya hapa mazingira, watu wanavunjiwa kila baada ya muda kadhaa, na pesa wana kikundi au watu walioko hapo kwenye hizi eneo la biashara wanatoa kodi, sio kwamba wapo bure, wanatoa hela shule. Na nahisi miezi miwili iliyopita nyuma tuliitwa kikao hapo shule. Kwenye hicho kikao mimi nilizungumza, nikawaambia baadhi ya hao wenzangu walioko toka tupo nao pale, nikawa nawaambia wasitoe kodi kwa sababu usalama wa mali zao au sehemu wanakolipia kodi, manake hela haijulikani inaenda wapi. Wanalipa kodi, baada ya miezi miwili, baada ya mwezi wanafukuzwa. Mimi mwenyewe nipo hapa toka mwaka juzi, umeelewa? Kwa sasa changamoto iliyopo hapa, kwanza natamani kwamba kama ikiwezekana mkurugenzi mwenyewe ndo aje ajue kwamba inakuwaje, maana hii ni kata, kata lazima iwe na soko, na hii ni sehemu ambayo imechangamka, na toka kitambo tunafanyaga biashara zetu hapa, lakini unashangaa miezi miwili mitatu wakiamua wanakuja wanavunja. Kama leo wamevunja, kuna mali za watu hapa, wamekuja wamevunja jana, wamevunja na leo. Sasa wananchi waende wapi? Umeelewa?
Na pengine kuvunjwa kwa eneo hili sasa, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya biashara hapa, umeathirika vipi?
Tunaathirika kwa sababu tuna mikopo, watu tunachukua mikopo tunaweka biashara hapa. Mfano tunauza matunda. Matunda kama leo ukishavunja hapa, usipoyauza baada ya siku mbili yanasinyaa, maana yake inakuwa ni hasara tayari. Lakini wao hawalijali kabisa. Na sisi ni wananchi na hapa ni mtaani kwetu, tutaenda wapi? Kwa sababu hatuwezi tukatoka hapa tukaenda Chang'ombe, Chang'ombe sio kwetu. Au tutoke huku twende sehemu zingine, huko sio kwetu. Hapa ndo kwetu, huu ndo mtaa wetu. Kawaida inatakiwa mtaani kwetu na sisi wenyewe tuwekee mazingira ya soko. Wachague wapi tuwekee soko. Kama vipi shule ndio ihame, kwa sababu shule sisi ndio imetukuta. Mwanzo kulikuwa kuna mnada hapa. Wamehamisha mnada, wameleta nini? Wameleta shule. Tumejihifadhi hifadhi hapa na kodi tunalipa. Kila mtu hapa anayeweka, hata anayeuza samaki chini analipa, hadi wanaochoma mahindi usiku wanalipa, na inalipwa shule. Maana yake hiyo mkurugenzi hajui. Tumejenga madarasa pale kwenye mchango wetu sisi wenyewe. Tulijenga jengo la CCM hapo kwenye michango yetu sisi wenyewe, na bado tunanyanyaswa.
Majina yangu naitwa Rehema Daudi, mkazi wa Mnadani, mnada wa zamani.
Okay, sasa pengine ndio nifahamu kuvunjwa kwa eneo hili umeathirika vipi?
Tumeathirika kwa sababu hapa ndio tunategemea, tunasomesha watoto kupitia kazi hii, ndio wanakula wanasoma hapa, ndio mpaka hapa tulipo hatujui tunaelekea wapi na tunafanya nini, kwa sababu uongozi unasema haujui ofisi za kata, na hata juzi wamekuja kuchukua hela ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa mpaka sasa hivi inakuwaje.
Kwa hiyo kodi mlikuwa mnalipia kama kawaida,
Kila mwezi tunalipia 10,000 10,000. Kwa hiyo tumeathirika kwa sababu ndio sehemu tunayotegemea kulisha watoto wetu kwenda shuleni hivyo. Sasa hivi tunawaza, je, hawa watoto tutawaweka katika mazingira gani?
pengine unaiomba nini serikali kufuatia hiki ambacho kimefanyika, wafanye nini?
Tunaomba serikali itusaidie, watu wachie na sisi tuweze kuokota riziki, kwa sababu sasa hivi tutaenda wapi? Hatujazoea kukaa manyumbani, na kazi hizi ndio tunategemea watoto wetu waende shule wa.
Fanya biashara. Mimi naweza kusema mkurugenzi siwezi kumlaumu. Ya tunacholaumu ni mfumo tu wa maisha au wa serikali yetu, kwa sababu sheria haifuatwi. Kwa sababu sheria ya nchi inasema kwamba kila kata iwe na soko, iwe na kituo cha polisi, iwe na kituo cha afya. Kata Mnadani haina soko, Haina kituo cha afya. Hata pale mazingira ambayo watu wanasema bwana hapa basi tuweke kwa ajili ya watu wapate mahitaji, bado serikali inaona kama hapa hapafai. Umeona? Na kitu kingine tu ni kwa sababu tu yani zile haki za binadamu zinakuwa hazifuatwi. Kwa sababu unapokuja kumvunjia lazima muelekeze, bwana wewe unafanya hiki kinakusaidia kwenye maisha, lakini unatakiwa uende mbadala wako, unatakiwa tufanye hivi. Kama eneo lingine labda hili hapa sawa. Lakini hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa ujumla ni uvunjaji wa haki za binadamu. Na nchi yetu hii tuseme kwa ujumla, na ndio maana wazungu mimi nawapongeza sana kuleta sheria za haki za binadamu. Walijua Afrika bado sisi ni kama vile mashetani tu yani. Yaani unajua kuna vitu vingine mtu anaweza kafanya, yaani ukafanya kitu halafu kwa hata shetani pale alipo akakuangalia akasema mimi ni shetani lakini siwezi kufanya kitu kama hicho. Sasa wewe ni binadamu, ni mwana Mungu na ni mfano wa Mungu, lakini unafanya vitu ambavyo hata shetani hawezi kufanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani vinakuwa yani cha msingi mkubwa, yeye mkurugenzi yuko kwenye sheria sawa, lakini aoneshe mbadala tu basi. Aoneshe mbadala kama bwana hapa kweli hapastahili na sehemu zingine hazistahili, lakini mbadala wake huu hapa. Ndio hivyo.
Au shuleni wakasema baada ya mwezi mwe mnalipia shule, na kweli tunafanya biashara, hela tunapeleka shuleni pale. Ikipita jioni wanakuja wanachukua hela, lakini mara ya kwanza tulikuwa tunapewa risiti kwamba unapolipa nani ushuru wako unapewa risiti, lakini sasa hivi risiti tulikuwa hatupewi risiti. Juzi juzi hapa walikuja wakasema kwamba natakiwa hicho kibao cha shule kionekane, kwa sababu shule viongozi wakipita ina maana kibao cha shule kinakuwa hakionekani. Kwa hiyo wakadai kwamba turudishe vibanda nyuma, kibao cha shule kionekane. Sasa juzi ndo tunashangaa tena wanakuja wakatuambia kwamba hapa natakiwa muondoke. Yaani alikuja mtu akawa anatengeneza, walikuja manispaa, mtu akawa anarekebisha kibanda chake hapa. Wakamwambia natakiwa muondoke, mazingira hapa msifanye kazi. Jana ndo wakafika hapa asubuhi wakabomoa, wakawa wameondoka. Akaja mwenyekiti akasema kwamba jamani, poleni, lakini taarifa hiyo sisi tulikuwa hatuna. Kama walikuwa wanakuja kuvunja wangetoa taarifa na sisi tungewapa taarifa kwamba muondoe vitu vyenu, lakini hiyo taarifa tulikuwa hatuna. Kwa hiyo ngoja tutalifuatilia hilo jambo, tutawapa taarifa. Jana mwenyekiti akawa amekuja. Shangaa leo tena vao vilikuwa vimebaki mae. Jana jioni watu walikuja kufanya biashara ndogo ndogo tena kama za matunda, mahindi hapa kuchoma. Leo jana tena eti leo asubuhi tena ndo wamekuja kumalizia vyote, yani ninavyoona hivi mazingira yale ndo yalivyo. Wamekuja kupiga kila kitu hapa kama unavyoona mazingira yalivyo.
Pengine waliwaambia chanzo cha kuvunjwa kwa eneo hili?
Hajatuambia, sisi hatuna taarifa yoyote kwamba labda toeni, ila tu shule ndo alisema kwamba kibao cha shule natakiwa kionekane kiwe wazi, ili hata kama viongozi wakipita kibao kiwe kina uwazi kionekane. Lakini sisi kwamba viongozi labda wa jiji au manispaa waje waseme kwamba hapa natakiwa muondoke, labda kuna shida yoyote, tulikuwa hatuna taarifa yoyote.
Kutoka hapa katika kata ya Mnadani ambapo pia mnada wa zamani ulikuwepo, mimi ni Joseph, Dodoma TV.